Mtakatifu. Hawezi wakaona mambo ya rohoni. Wao wamezoea kucheza na mambo ya mwili. Haleluya, haleluya. Kumbe vita yetu kubwa wapendwa inaanzia katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Unapoona shida inayokutesa, magonjwa yanayokuhangaisha, vitu vibaya vinakuhangaisha, hivyo vitu vilianzia katika ulimwengu wa roho. Yule adui alikutega katika ulimwengu wa roho, na mzee wa Yesu anaenda kukutegua, anaenda kutegua, anaenda kutegua ule mtego uliotegewa kwenye mlango wako. Leo umewekwa wazi, leo umewekwa bayana, leo umewekwa peupe. Ule mtego waliokutegea shambani kwako. Ukienda shamba mwili unasisimuka, ukienda shamba unaishiwa nguvu ya kufanya kazi. Kumbe kuna mtego walikutegea wachawi katika ulimwengu wa roho. Leo nabii mwonaji mwenye kupewa siri kuona mambo ya rohoni, kuyaona mambo ya ulimwengu wa roho, ule mtego uliotegewa na adui yako, mtesi wako anayekuhangaisha, leo unateguliwa, leo unateguliwa. Nasema leo unateguliwa, nasema leo unateguliwa, nasema leo unateguliwa, kwa sababu tunaye mwanaume, tunaye baba mzee wa Yesu, ni nabii wa kimataifa. Yeye anaona vya roho, yeye anatazama katika roho, yeye anaangalia katika roho. Na leo mitego yote aliyetegewa mtoto wako katika ulimwengu wa roho, aliyetegewa mme wako katika ulimwengu wa roho, aliyetegewa mke wako katika ulimwengu wa roho, aliyetegewa mme wako katika ulimwengu wa roho, nabii mwonaji, nabii mwonaji, baba mzee wa Yesu, leo anategua mitego yote, leo anategua mitego yote. Hebu simama, ruka ruka hapo ulipo. Leo mtego unateguliwa, leo mtego unateguliwa. Pigia makofi nabii. Nabii yupo, nabii yupo tena, ninajua kimataifa. Huyo ni mzee wa Yesu, ndiyo nabii mwenye kuona. Wanaokataa kuna manabii eti walishapita. Haleluya! Sasa nakuhakikishia na unaambiwa, unaonisikiliza na kunitazama, na wewe unaonisikiliza, nikupe habari, nabii yupo, anaitwa mzee wa Yesu, anaitwa mzee wa Yesu. Yeye ni mwenye uwezo wa kuona mambo ya rohoni yaliyokufunga funga, yeye anayatazama, yeye anayaona. Hata wewe unaonitazama na kunisikiliza, hiyo unaitazama kwenye YouTube, hiyo unaitazama kwenye Facebook, ninakukaribisha Buhembe kwa baba mzee wa Yesu. Wasikudanganye wanayekuambia eti hakuna tena manabii wanaoona. Walikuwaga kina Isaya na wengineyo. Hayo niyo ya kwako. Wewe unayepinga ni kipofu.